Weka mkono kwenye kifua. Hupaswi kuwa na wasiwasi juu ya maisha, hupaswi kuwa na hofu juu ya afya yako. Mungu ndiye mwenye hiyo afya.
Amen.
Sawa, eh?
Amen.
Sukari isikutese tena, presha isikusumbue. Njoo mama, shike huyu mama mkono, kwa sababu mambo unayoyapitia ndiye anayoyapitia. Kuna namna. Asante sana kwa kumpigia Roho Mtakatifu makofi. Unaona namna unakosa nuru, yani macho yanakosa nguvu ya kuona
Hata sasa yanauma.
Hata sasa hivi.
Ndio.
Okay, na wewe unasikia hali hiyo hiyo?
Amen.
Unasikia mwili unachoka sana.
Sana.
Na wewe unasikia hali hiyo hiyo. Na namna unaona moyo unakosa nguvu wakati mwingine ya kupumua, mara unaenda haraka haraka, mara unakosa nguvu.
Ndio.
Na wewe unasikia hali hiyo hiyo.
Amen.
Kuna namna unasikia kizunguzungu wakati mwingine, na wewe unasikia hali hiyo hiyo.
Amen.
Hiyo ndio maana ya Roho Mtakatifu kuwapatanisha na upako wa uponyaji kwa mpigo.
Amen.
Kwa sababu hali anayopitia huyu ndio unayopitia wewe.
Amen.
Kwa hiyo mnahitaji neema moja ya kuwafungua.
Amen.
Liaminini neno hili, maana Mungu amefanya.
Amen.